Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unamuhusu kijana wa kuitwa George ambaye ametoka katika familia za kimaskini, lakini yeye anahisi ana mzigo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba familia yake inajikwamua kupitia yeye, lakini mwamba yeye anapitia mambo mengi kupitia harakati za kutaka kukomboa familia yake. Ungana na mimi katika hii simulizi bila kusahau kusubscribe kwenye akaunti hii. Movie inaanza kwa kutuonyesha familia ya George ikiwa inaingia katika hii hapa nyumba yao mpya, na hii nyumba inaonekana ni nyumba fulani hivi chakavu, haina umeme wala chochote kile. Lakini baada ya kufika hapa, George pamoja na familia yake walikutana na huu msosi hapa ambao ulikuwa mdogo, lakini hawakuwa na budi kuweza kugawana hicho ambacho wao wamekipata. Wakati huo mama anamsihi sana mwanaye kwamba awe akishukuru kwa chochote kile ambacho wanakipata, lakini kauli hii ya mama kwa mtoto wake George kidogo anaonekana kupingana nayo hapa. Na wakati wa kulala mama alibidi kumsihi sana mwanaye kwamba apunguze ukorofi, hasa katika huu mji mgeni ambao wao wameingia. Asubuhi na mapema, George kwa mara ya kwanza akiwa katika huo mji anaenda katika hiyo shule mpya, wanafunzi kila mmoja akiwa anamshangaa hapa kutokana na muonekano wa George. Wakati wa darasani, George alibidi kunyosha mkono ili kujibu swali, lakini mwalimu alionyesha dharau kwa George. Wakati wa mapumziko, kila mwanafunzi alikuwa zake kantini na George alikuwa hapa, huyu anakula hiki, lakini George alikuwa hana chochote chakula. Kuna mwanafunzi mmoja akamuonyesha dhihaka bwana George kwa kumtupia chakula chini, lakini George akammaindi sana na kumfuata na kumtwanga mangumi ule mwanafunzi. Miaka kadhaa inapita, George na rafiki yake usiku huu wanaonekana wakiwa wanamvizia huyu mlevi hapa, na wakati anatoka walibidi kumbana chobingo na kumweka chini, na kisha wakaanza kumpola kila alichokuwa nacho. Wanakuja kushangaa kwamba yule mwamba waliokuwa wamemshika kumbe ni polisi. Bwana, walikimbia kinoma, kumbe ulikuwa ni mtego siku hiyo. Polisi hawa hapa wakafika na kuanza kuwakimbiza, ila George yeye alikimbia katika hili bomba la maji hapa, na polisi nao pia hawakupoa, nao pia wakaja na mbwa hawa hapa. George alipoona vile polisi na mbwa kwa pamoja akabidi kujipaka matope katika hili hapa bomba la maji. Polisi wakatafuta wakatafuta bila mafanikio, akaamua kuondoka. So wakati anapita barabarani, George anatazama television na hapa anaona kuna kituo kinacholelea watoto wasiojiweza, na hiki kimekuwa na tabia ya kusapoti watu ambao wana vipaji. George anavutiwa sana mara baada ya kile ambacho anakiona kwenye television. Moja kwa moja anafika zake nyumbani. Story ya kwanza kwa mama yake ni kile ambacho amekiona kwenye TV, na George amekuwa na shauku sana ya kuweza kufika mahali hapo. Mama yake anamruhusu kwenda. Asubuhi na mapema mama yake anamfungashia vitu na George anaamua kufunga safari na kwenda kwenye kile kituo ambacho jana alikiona kwenye televisheni. Alipofika hapa, George moja kwa moja alipokelewa vizuri sana na kisha akaanza kupewa jezi za maeneo hayo, lakini alifahamishwa sheria pamoja na taratibu za maeneo hayo. Basi George huyo hapa alipofika ndani akapewa chumba chake, na hapa akaanza kutazama vile viatu vipi ambavyo alinunuliwa na mama yake na akupewa. Baada ya muda kadhaa tunaonyeshwa hapa kuna mwamba alikuwa akicheza basketball huku akisikiliza mziki humu ndani. George anamind sana ule mwamba kwa kuwa alikuwa anacheza ndani. Kitendo hichi kilimkasirisha sana bwana George. Ilipofika mchana wakati wa kwenda kula, George anagundua kwamba vile viatu ambavyo mama yake alimnunulia vimeibiwa. Mwamba akatafuta akatafuta bila mafanikio, mwisho wa siku akaflash. So mwamba akaamua kupotezea na kwenda zake kantini kula, lakini wakati anakula mbele anamuona kuna mwamba akiwa amevitinga viatu vyake bila wasiwasi. Mwamba akaona, akatazama, akamind yule mshikaji na kisha akaanza kumfuata. Mwamba alivyoona kwamba George anamfuata akabidi akimbie, wakaanza kukimbizana. Mwamba alipokimbia akakimbilia hostel akafunga mlango. George akaja, alipofika akagonga akagonga, mwamba hataki kufungua, lakini George alichokifanya akabidi kuuvunja ule mlango na kisha akaingia ndani na kuanza kumchakaza mwamba kwa kipigo, kumpiga kumpiga na kutaka kumtupia dirishani. Kufunzwa maeneo haya kuitwa Daki anaingia hapa na kugombelezea ugomvi ule, na kisha anashangaa sana kwa kile ambacho amekiona mara baada ya George kuweza kuvunja ule mlango. Bwana Daki anabidi kumchukua George na moja kwa moja kwenda naye kwenye gari, na wakati anafika kwenye gari anabidi kukagua mafaili ya bwana George na anagundua kwamba George ameshawahi kuhusika na kesi kadha wa kadha za uhalifu hapo awali. Hivyo basi bwana Daki anabidi kufikia uamuzi wa kumchukua bwana George na kumrudisha kwao, kisha anampa nauli na kutaka kumpeleka zake stendi. So wakati wapo njiani kwenye gari ambapo bwana Daki akiwa anampeleka George sehemu ya kupanda gari ili George arudi zake kwake, George alimsihi sana bwana Daki na kumuomba kwamba hii ni sehemu yangu ya mategemeo ya mwisho sana. Hivyo basi anamuomba radhi sana bwana Daki. Daki akabidi kuelewa vile na kisha huruma ikamwingia, akageuza gari na kurudi zake moja kwa moja kwenye kituo. Wakati wapo njiani, Daki alimshauri sana George na kumwambia kwamba wewe ni mtu mwenye nguvu, hivyo basi aingie kwenye klabu ya uchezaji wa ngumi ambapo bwana Daki ndipo mkufunzi na mwalimu wa sehemu hiyo. Siku ya kwanza ya mazoezi kwa bwana George ambapo alitakiwa kujifunza mbinu za upiganaji, lakini kwa bwana George ilionekana ni kazi ngumu sana kuweza kupokea mbinu hizo, kitu ambacho kilikuwa kikimtia hasira sana na mpaka kuanza kupiga ili punch bag hapa, kitu ambacho kilimshangaza kila mmoja aliyekuwa kwenye gym kwa nguvu ambayo alionyesha bwana George. Hivyo Daki akabidi kukaa naye na kuanza kumfundisha taratibu, huku Akimwambia kwamba hapunguze presha na asiwe na wasiwasi. George baadaye akabidi kupigia simu familia yake na kuambia kwamba amejiunga na klabu ya kucheza ngumi huko ambapo amefika. Familia yake ilifurahi sana, lakini mama yake kwa upande wake alikuwa na wasiwasi sana na kumwambia kwamba alimwambia asijihusishe na michezo ya ngumi. Lakini George kwa upande wake alibidi kumwambia mama yake kwamba ngumi ni mchezo wa sheria, hivyo basi asiwe na wasiwasi kwani yuko salama. Siku inayofuata kwenye mazoezi, George akapewa mpinzani na akaambiwa apigane naye hapo ulingoni, lakini ilikuwa ni rahisi sana kwa George kwani alimpiga kirahisi sana mpinzani huyo, kitu ambacho kilimfurahisha sana Dak, na Dak akawa na furaha sana na mategemeo dhidi ya George. George baadaye akamfuata Dak na kumwambia kwamba anahitaji kujiunga na mashindano makubwa, lakini Dak akamshauri bwana George na kumwambia kwamba yeye bado ni bondia mchanga, hivyo basi avute subira kidogo ili aweze kupambana pambana na aweze kupata experience ya kuweza kupigana kwenye mapambano makubwa. Lakini George kwa upande wake alikuwa na hili tangazo ambalo lilikuwa likionyesha mashindano makubwa ambayo anataraji kuanza hapo mbele. George akabidi kumuuliza Dak, haya mashindano yana muda gani mpaka kuweza kufikiwa? Dak akamwambia mwaka mmoja. George akaonyesha shauku yake ya kutaka kujiunga kwenye hayo mapambano, lakini Dak akabidi kumwambia George kwamba mwaka mmoja kwake hautoshi kuweza kujiandaa kupambana mapambano makubwa kama hayo. George baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Dak akabidi aweze kumshawishi sana kwa kufanya mazoezi mengi na makubwa ili kumshawishi bwana Dak ili aweze kumruhusu yeye kuweza kushiriki katika hayo mashindano makubwa ambayo yamekuwa kama ndoto yake kwa siku za hivi karibuni. Mwaka mmoja baadaye kweli George aliweza kufikia ndoto hizo, kwani alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki katika ile pambano ambalo yeye alikuwa akiliwaza na kuliota kila siku. Na leo alipopambana na huyu Mrusi hapa ambaye alikuwa akisifika kwa sifa kede kede katika swala zima la upiganaji wa ngumi. Lilikuwa ni pambano kubwa kwani lilionyeshwa mpaka kwenye runinga. Familia yake ilimtazama live bila chenga, mama yake akiwa na wasiwasi, lakini kuna ndugu zake wakiwa wakijivunia uwepo wa George katika lile pambano kubwa. Dak akiwa pembeni hapa, pambano likaanza. Baada ya kupambana kupambana, mwisho wa siku George akamshinda yule Mrusi na baadaye akaweza kushinda medani ya dhahabu. Na hapa tunamuona George akiwa anapeperusha bendera ya Marekani, ishara ya furaha kwake kwa pambano lake la kwanza. Familia yake ilijivunia sana yeye, lakini pia mwalimu wake Dak naye pia aliweza kujivunia sana uwepo wa George katika maisha yake. Siku inayofuata George yuko barabarani na hapa anaonekana akiwa anatamba na medani yake ya dhahabu. Hapa story mtaani ni yeye peke yake. Hapa anakutana na marafiki zake na marafiki zake wanamuuliza kwamba kwa nini aliamua kushangilia ushindi ule kwa kuonyesha bendera ya Marekani ingali wa watu wanaonyesha wazi wazi unyanyasaji kwa watu wenye ngozi nyeusi. Na hapa anaonyesha ile gazeti hapa. Ili gazeti linamchefua sana bwana George, na kisha anarudi zake nyumbani kwa mama yake na kuonekana kwamba anakata tamaa. Mama yake anamwambia kwamba George awe na subira na aache kabisa kukata tamaa. Sini na hama, na hapa inatuonyesha George yupo airport. Akiwa airport hapa anakutana na mwanadada wa kuitwa Paula, moja kati ya mdada mrembo sana kukutana naye bwana George. Na hapo wanafahamiana sana kiasi cha kwamba mpaka kubadilishana kwa namba za simu kwa wawili hao. Upande mwingine huku George na Dak urafiki wao umeendelea kuwa mkubwa licha ya mmoja kuwa mwalimu na mmoja kuwa mwanafunzi, lakini wawili hao walionekana kushibana sana kwenye swala zima la kazi wa mchezo wa ngumi, na kazi yao ilionekana, kwani George baada ya hapo alishinda mapambano mengi sana. Miaka michache baadaye George akafunga ndoa na mwanadada wa kuitwa Paula, na ndoa yao ilionekana kuwa ni yenye furaha sana kwa wawili hao. Pambano linalofuata lilikuwa kati ya George na mtu ambaye alimwangusha hapo awali, Muhammad Ali, moja kati ya mabondia wakubwa sana duniani. Lilikuwa ni pambano gumu sana kwa upande wa George, na George alijitahidi kupambana sana. Kwa kuwa George alikuwa na power, basi alijitahidi kupigana na kushinda pambano hilo ambalo lilimuongezea sana CV bwana George. Baada ya pambano hilo, Dak alijivunia sana kuwa na George, na hapa anamuona kama shujaa wa kweli aliyokuwa naye duniani. Pambano hili lilimfanya George kuwa miongoni mwa mabondia maarufu sana nchini Marekani na duniani kwa ujumla, kitu ambacho kilipelekea migogoro mikubwa kati ya Paula na George na kusababisha wawili hao kuweza kuachana. George akapatwa na mawazo ya kutosha, lakini pambano linalofuata lilikuwa kati ya George na Muhammad Ali. Ilikuwa ni bahati mbaya kwa George, kwani alipoteza hilo pambano kwa kuchapwa vikali sana na Muhammad Ali, kwani aligundua udhaifu wa George kwa kuwa alikuwa hafanyi tena mazoezi na hafuati maelekezo ambayo alikuwa akiyapata kutoka kwa mwalimu wake Dak. George anaandamwa na msongo wa mawazo na familia yake tayari ameshatengana nayo, yeye pamoja na mke wake Paula, kitu ambacho kinamfanya George kuamua maamuzi mazito ya kuachana na mchezo huu wa ngumi. George anaamua kwenda zake kanisani na kuamua kuokoka mazima, na hapa anatoa shuhuda kwa waumini kwa kueleza historia ya maisha yake. Basi George sasa hivi anakuwa yeye na kanisa na kanisa na yeye. Wakati wa mbele baadaye, George anagundua kwamba kuna upotevu mwingi sana wa fedha, na hii ni kutokana na usimamizi mbaya wa fedha kutoka kwa meneja wake, na George anammind kinoma meneja yake na kumfuata na kumkwida, kitu ambacho kinamfanya tena George kupata changamoto nyingine ya kutokuwa na fedha kabisa. Kwa kuwa George alikuwa ameshaacha mchezo wa ngumi na alikuwa amejikita zaidi kwenye swala mazima ya kanisa, alihisi kwamba ana deni kubwa sana dhidi ya kanisa la kutaka kuweza kuinua kanisa lake kuweza kufika hapo alipo, lakini meneja yake aliweza kumrudisha nyuma mara baada ya upotevu ule wa fedha nyingi. Hichi kitu kinamfanya Bwana George kuweza tena kutaka kurudi ulingoni, na hapa ndipo ambapo Bwana George anapomtafuta Dak na kumwambia kwamba anahitaji tena kurudi ulingoni. Hivyo basi Dak hakuwa na hiana kwa sababu George ni kijana wake na kumuingiza tena katika uwanja wa mazoezi, na George anajifua kwa muda kadhaa na kisha anaamua zake kuingia ulingoni kwa ajili ya kupambana upya. Sasa ujio wa George mpya akiwa katika hali ya utu uzima. Sasa George pambano lake la kwanza anashinda. Licha ya George kurudi tena uwanjani, lakini alipoteza ule uwezo wake kama ulivyokuwa hapo awali, lakini alipambana na mapambano mengi aliyokuja mbeleni mwake, alijitahidi na kushinda. Hivyo basi ikamfanya Bwana George kuwa na pesa nyingi sana na kupata pesa nyingi sana kupitia mchezo huo wa ngumi na kumfanya George kuwa miongoni mwa watu matajiri. Sasa hapa George ambapo anapohisi kwamba ana deni la kurudi tena kwenye kanisa, Big Man George huyo hapa anarudi katika kanisa na anaamua kujikita mazima kufungua kanisa lake na kutoa huduma ya kiroho. Na huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo hapa unaoitwa Big George Foreman. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe kwenye akaunti yetu. Mimi naitwa Kipaso JR.